Mambo, karibu tena kwa mara nyingine ndani ya YouTube channel yetu ya BORAMEDIA. Nimekusogezea story ambayo inamuhusu Snura Mushi pamoja na Shilole Shishi Baby. Kama umepita katika mitandao tofauti tofauti, nadhani utakuwa umeona issue ya Snura pamoja na Shilole. Siku ya jana Shilole alimchana makavu Snura kwamba hampendi, alifurahia yeye kuweza kupigwa na uchebe. Sasa siku ya leo Snura pia amekuja kumjibu Shilole, na mbaya zaidi Snura amefunguka mambo mazito ambayo hatukuwahi kuyafahamu huko nyuma. Kumbe bwana, hawa watu walikuwa wana chuki zao muda mrefu tu. Ile jukwaa la jana ni kama vile lilitumika, yani kama vile kuanza kuchimbua ugomvi wao, umeona? So tazama kile ambacho alikizungumza Shilole and then uje utazame ambacho amekijibu Snura siku ya leo.
Wanawake tunapendana na kuna wanawake wengine hatupendani. Dada yangu Snura Mushi aliposikia nimepigwa eti akasema apigwe tu. You. Makavu live. Mimi sinaga siri. Mwanamke lazima umuonee huruma mwanamke mwenzio. Nakupenda Snura, ndio maana nimekuambia ukweli. Sijataka kwenda kuandika mtandaoni, nakwambia hapa hapa mbele ya umati, mbele ya umma.
Hicho ndicho ambacho alikizungumza Shilole pale jukwaani, kama ambavyo umeona watu wakacheka. Na kiukweli kwa Snura, kama umeona, alikuwa mdogo kama piritoni. Alijikuta tu anakuwa mdogo kwa sababu tukio kama lile linakukuta mbele ya watu, unaonekana umpendi mwenzio, inakuwa kama inaumiza kiasi fulani. Kwa hiyo kwa ambacho alikizungumza Shilole, Snura amezungumza hichi. Tukasikilize na kutazama kile ambacho Snura amekuja kujibu. Kumbe kuna mazito ambayo tulikuwa tufahamu kati yao ni makubwa ambayo yalikuwa yajulikani. Kwa hiyo kumbe Shishi amewahi kumfuata meneja wake Snura akamwambia usimmanage Snura bwana, sijui nini, yule Hyperman HK. Kwa hiyo kuna mazito. Tazama and then tutaendelea kupiga story.
Pale nilipokaa jana kulikuwa na mic ambao nilikuwa naweza kuwasha nikajibu ili nami kujitetea kwa kila alichoongea, kwa sababu aliongea kitu ambacho sio cha kweli, ndio maana kilinishtua sana. Ni kitu ambacho sijakizungumza hivyo. Ameongea kitu sijajua alifikiria nini, yani kutengeneza kitu cha design kama hiyo, alafu kikaenda Tanzania nzima. Unajua jana kulikuwa na TV kama mbili na ruka live, kulikuwa na viongozi wa nchi wengine wako pale, wengine wanasikiliza. Ilikuwa ni makamu wa rais alikuwepo na rais pia alikuwa anasikiliza.
Makamu wa rais na president same.
Kwa hiyo siku yani unajua hata nikifikiria mpaka sasa siipatii jibu. Nafasi ambayo ameipata jana ilikuwa ni nafasi kubwa sana. Alikuwa anawakilisha wasanii pale. Alikuwa anajaribu kutoa elimu, wengine wajifunze kutoka kwake. Sasa je, wale ambao walikuwa wanajifunza pia wajifunze kumchamba mtu kwenye mikutano mikubwa kama ile? Ndio kitu ambacho ulikuwa unawafundisha au ulikuwa unawafundisha nini? Kwa kuna kitu ambacho hata yeye kama anaweza kukaa akafikiria, ataona pia amekosea. Hata kama ningekuwa nimesema kweli, bado hakustahili kusimama akazungumza pale. Angenifuata, angeongea pembeni, au bora hata huko kwenye mtandao alikosema yeye asiweke, bora ndo angeweka, maana pale ni zaidi ya huo mtandao. Sasa nijaribu kurudi nyuma, kwa sababu interview yangu walioisikia wamesikia, nilichokizungumza wamekisikia, na alichozungumza yeye ni vitu viwili haviendani. Nimejaribu kutafakari usiku mzima, nisiwe mwongo, nini nimemkosea? Kwa sababu cha kwanza ni bora angezungumza kitu ambacho mimi nimetamka. Amezungumza kitu cha kutengeneza, alafu amekwenda kukizungumza sehemu ambayo yani viongozi wote wa nchi wanasikia kwamba sasa ndio wamuone Snura kumbe ana tabia mbaya, wanawake wenzangu waone kwamba Snura sasa hapendi wanawake. Yani amejaribu kuitengeneza namna fulani ya kuweza sasa, sijui anataka kunizima, anataka sijui kunipoteza, yani sijajua ni nini. Nilikaa nikajaribu kujiuliza kitu kimoja, mbona sina hinda? Kusema labda Snura kaonyesha ana magari 10, labda ana magorofa, pengine inamuuma. Hakuna. Mimi sina hinda, hata nikifanya mambo yangu nafanya mwenyewe chini kwa chini ya kwangu. Sinaga zile sijui nianze kuonyesha nina hiki nina kile. Hamna. Kusema labda pengine hivyo vitu vimemfanya yeye vinamuuma, ananichukia. Mpaka nilidiriki kusema huenda anaumia kuona napumua.
Kuna statement yake alisema kwamba nakupenda ila lazima nikwambie.
Kwa sababu
What do you think about hiyo neno?
hapana, Dina, mimi kama nakupenda nitakufuata wewe.
Wewe Dina, kiukweli, na nimekuja kukwambia hivi kwa sababu nakupenda, sikutaka kukwambia mbele za watu, ningekudhalilisha. Umefanya 1 2 3 4 5, umenikosea ndugu yangu, sio vizuri, badilika. Hapo kweli unanipenda, lakini si kunidhalilisha kwenye kadamnasi ya watu. Ule sio upendo. Kule ni kunidhalilisha, hakuna upendo pale. Lakini kitu ambacho kimenishangaza kuona ameniongelea kwenye mkutano mkubwa kama ule ambao una viongozi wakubwa, ila sishangai kunisema kwenye watu. Ameshafanya mara kadhaa huko nyuma. Tulikuwa na show moja Dodoma, nakumbuka kipindi kile nimetoa Majanga na nyimbo nyingine kadhaa hivi. Tulikuwa na show uwanjani, wasanii tulikuwa wengi tu. Alipanda kwenye stage akaanza kunipiga mimi madongo, sio jeshi la mtu mmoja, sio mimi nilikuwa niko na dancers, yeye alikuwa peke yake. Akaongea maneno mengi sana. Mimi kabla sijapanda Ruge aliniita akaniambia, Snura, naomba usiongee chochote. Nikamwambia bosi, kabla hata hujaniambia mimi sijibu, mbona kuna mengi tu na uaga sisemi, na nyamaza kimya. Na kweli mimi nikapanda nikafanya show yangu, sikujibu chochote. Tukaja tena show nyingine, nakumbuka ilikuwa Fiesta Tabora. Alipanda kwenye stage, alitukana sana. Ruge pia akaniambia hivyo, umeona mwenzio alivyoharibu, usije ukafanya chochote. Nikamwambia mimi sifanyi chochote. Na kweli nimepanda kwenye stage, nimeshuka, sikufanya kitu chochote. Lakini yeye huyo huyo alidiriki mpaka kumfuata meneja wangu HK, akamwambia HK, naomba usimmanage Snura, nitakupa chochote unachokitaka. Sikuwahi kuongea kwenye media, sikuwahi kumhadisia mtu hivi ninavyovisema leo. Mimi siku zote hata nikijaga kwenye interview nikiulizwa una tatizo na Shilole, huwaga nasema hamna shida, kashakufanya kibaya, hakuna, nakataa. Sizungumzi, nimekuwa ni mkimya sana. Amefanya vitu vingi vingi, tena huku kipindi cha nyuma ndo vitu vilikuwa vingi. Hapa katikati kama tulipumzika, nikahisi tumekuwa hamna tena yale mambo ya zamani, mtu anakufanyia hili anakufanyia lile. Sasa jana ameni surprise sana kiukweli.
Yes, na imani utakuwa umepata pande zote mbili, ambacho alikisema jana Shilole, lakini ambacho Snura amekuja kujibu, na imani utakuwa umemsikiliza na kumtazama kwa uzuri kitu ambacho ameeleza. Sasa hapa mimi nakuachia wewe, unadhani inakuwaje hivi? Lakini kwa upande wa interview ambayo Shilole anasema Snura alisema hivyo, mimi niliitazama. Snura alielezea kwamba tusiegemee upande mmoja kumsikiliza Shilole, tusubiri tumsikilize na Uchebe, na akampa pole pia Uchebe, akampa pole Shilole. Sasa sijui ile kauli ya kusema kwamba pole Uchebe pia hatujui anokumbana nayo ndio ilimkwaza Shilole, mimi nawe hatufahamu. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho kilitokea kiukweli. Story imekuwa kubwa sana, kila mmoja amekuwa akizungumza lake, kila mmoja amekuwa akisema vile ambavyo anaona, lakini kwa mujibu wa Snura anasema alidhalilika na hakupenda kilichotokea. Kama Shilole angekuwa anampenda angemfuata faragha wakazungumza, lakini kitendo cha kufanya vile kimemkwaza kiasi kikubwa, yani kimemkwaza sana. Sasa sijui hili inakuwaje. Haya bwana, hicho ndicho ambacho mimi nilikuletea. Unaweza ukadropisha comment yako and then tutapita nayo. Mimi naitwa Fatma, nikutakie wakati mwema. Bye bye.
Wanawake tunapendana na kuna wanawake wengine hatupendani. Dada yangu Snura Mushi aliposikia nimepigwa eti akasema apigwe tu. You. Makavu live. Mimi sinaga siri. Mwanamke lazima umuonee huruma mwanamke mwenzio. Nakupenda Snura, ndio maana nimekuambia ukweli. Sijataka kwenda kuandika mtandaoni, nakwambia hapa hapa mbele ya umati, mbele ya umma. This is a girl power. That's why we are here. And we are here to speak. And I speak a lot. I have men thing. Da huu wakati unanipigia simu na niambia Shishi, this is the picture is you, naambia yes it was. Mimi ni mwanamke jemedali, nipigieni makofi mengi sana. Ukweli ni kwamba wanawake ni jeshi kubwa sana. Na tunapaswa tujiamini. Piga kelele kwa wanawake wote wewe. Usipojiamini wewe kwanza, hakuna atakayekuja kushikia Chochote kwamba nenda kajiamini. Never in this world, never. Mpaka dunia inakufa hautaweza. Inua wewe, anza kupiga hatua wewe, alafu ndo mwingine atapiga hatua yako kufuata wewe. Ukweli ni kwamba tusivumilie vitu ambavyo havivumiliki.